To my channel. And also press this bell icon.
Haji mimi sijaona kosa lake ni kosa gani. Kwanza wana Yanga
Wakili wa Haji.
wanatakiwa wawe na adabu sana kwa Haji. Haji Manara ndo kapeleka mabadiliko mafanikio ndani ya Yanga.
Kwa nini
Sema watu wa Yanga kwa wameumbwa ni binadamu wasiokuwa na shukrani.
mabadiliko ya kimafanikio?
Ndio. Kabla hajatoka Simba, Yanga alikuwa mabingwa.
Hawakuwa bingwa?
Sasa leo mbona unashindwa kuangalia wema wake aliwafanyia wana Yanga, unaweza kuangalia tu. Shida ya Haji ni mkweli, na Watanzania na wana Yanga wote ukweli hawataki. Haji kazungumza ukweli, hawapokei simu zake. Na yeye ndo kapa mafanikio yote, na ndio Yanga kaitengeneza. Kusema mtu alichokifanya ni vibaya. Leo mbona tunaimba Mwalimu Nyerere ndo katuletea uhuru, ni jambo baya?
Sasa Haji anahusika vipi kwenye mafanikio ya Young Africans ikiwa anayesajili Engineer Hersi, mtoa fedha GSM, wapi ambapo Haji mchango wake upo kwa Young Africans?
Haji shule ipo na mambo ya mpira Haji anayajua sana. Kwa hiyo kapeleka taaluma yake. Kuna mwaka Profesa Lipumba alienda Uganda. Uganda walikuwa wanatembea na gunia la hela kwenda kununua nyanya. Lakini kaenda kapeleka maneno na hesabu zake. Leo Uganda wanatembea na hela mfukoni. Leo Profesa Lipumba rais wa Uganda.
Hapana.
Kwa hiyo Haji alichokipeleka ni taaluma yake ndani ya Yanga. Wana Yanga watakuwa na adabu na Haji. Kwa hiyo Haji alichokizungumza ana machungu yale aliyowapelekea kuwafanyia mema. Haji kuzungumza ukweli amekuwa mbaya.
Mtu mwenye taaluma akosi weledi. Wanajiuliza kwa nini azungumze kwenye nyakati ambazo timu haina matokeo, timu ina taarifa mara kocha anafukuzwa mara yupo, kwenye nyakati ambazo wanayanga wao wanaugulia.
Ndio.
Ufanyie fujo tu.
Wewe tulia sasa, tulia. Hii interview ni ya kwangu Juma, sio yako.
Haya.
Mimi nataka nipeleke swali kwa wanayanga wote, kwa mwalimu Yanga, kwa Godi Yanga na wengine wote na Juma kina Nasolo. Kwa amefunga kamera nako watahama.
Juma yupo ajibu. Juma si yupo hapa?
Najibu.
Juma, basi wasaidie kujibu Juma.
Juma hebu ajibu.
Kabla ya kumjibu hiyo swali, sababu sisi tumehama ya kamera, muulize hiyo swali ili tuende sawa. Sababu ni kamera, kwa sababu labda hajui sababu ya kuhama KMC.
Swali kwa swali.
Ni hivi.
Question over question.
Juma acha nimsaidie. Sisi tunajua umehama kwa sababu ya kamera.
Kamera
Hilo yeye afanye kwa sababu walishasema ule uwanja uite wa Yanga, acha huo, walishasema uitwe Yanga Complex kwa sababu Azam hawashiriki mashindano ya kimataifa, watatia aibu kwenye kafu.
Tarehe 5.
Hayo maneno ya kwao. Lakini wakasema ule ni Mohamed wa tano uwanja wao. Niambie serikali, mimi niombe serikali na TFF na bodi ya ligi, watu wa Yanga waangalie sana. Kuna siku watatangazia dunia uwanja wa Benjamin Mkapa mali yao. Kwa sababu kila sehemu wao wakienda wanasema ni mali yao, wanatangazia na jamii. Kuna watoto. Siku moja nimepanda gari ya rafiki yangu Abdul Tulei hapa hapa, doctor.
sio ya kwangu.
Tumepanda pale juu darajani. Mimi nikatalia nikasema ule uwanja wa Simba, watoto wanataka kunipiga kwenye gari, wanasema uwanja wa kwetu. Hebu yako hivyo, mtoto mdogo yuko darasa la kwanza anasema ule ni uwanja. Ndio maana kila uwanja Yanga anafanya kwa mali yake. Hiyo ni propaganda kubwa ambayo inapotosha watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Yanga wanijibu, wanahama kwa sababu zimefungwa kamera tena KMC.
Mnahama kwa sababu
Jafeti, before nilikujibu ulivyoniuliza kwa nini tunahama, nikakwambia kuna fitina za aina mbili, watu wa Simba na watu wa Azam, na tumeshagundua hilo. Umeona bana, sababu ni nyingi sana zipo pesa zingine za kiufundi, sio kamera. Lakini pia Masatu anatakiwa kuelewa hakuna uwanja ambao una kamera. Sidhani kama kuna uwanja ambao una kamera. Kwa hiyo ukisema KMC hakuna kamera, kwani Yanga si hatujui kama kuna haishi kutapatapa.
aishi kutapatapa.
Na naona unaona, ukitaka kuamini, si amekiri ndio anasema ni kweli.
Kwa hiyo ni kweli
Ukitaka kuamini hilo, angalia nguvu aliyoitumia mpaka anashia kahawa sasa hivi, katumia nguvu nyingi sana. Narudia tena, utoto anaofanya umeshagundulika na Yanga, kati ya Simba na Azam wamefanya mambo ya kitoto. Msemaji wao kaja akatoa siri za kitoto, umeona bwana. Sasa Yanga kwa ukubwa wake uliokuwa nao huwezi ukafanya mambo kama hayo.
Umekubali mfamaji aishi kutapatapa. Simba Sports walitapatapa msimu uliopita wakapoteza wakawa nafasi ya tatu. Inaweza ikawa ina dalili zozote kwa Young Africans?
Hapana, hapana. Kwa kikosi ambacho niko nacho mimi, no doubt.
Bana, mimi swali langu namuuliza Juma swali moja la mwisho.
Uliza hata mawili sheuliza.
Hivi uongozi wa Yanga ambao unaongozwa na wana Yanga wenyewe uliopo ndani unaongoza Yanga ni nani? Hebu nitajie mmoja. Kati ya uongozi safu ya Yanga inayoongoza Yanga.
Amesemaje? Hebu rudia sasa.
Uongozi unaoongoza klabu ya Yanga. Nitajie mwana Yanga hata mmoja.
Ina maana uongozi wa Yanga hujui?
Mimi sijui nimekuuliza swali.
Basi msiba huo kama hujui. Yaani batali ya engineer Hersi hujui?
Hawezi kujibu. Muulize ana kadi ya Yanga yule. Mpaka leo kadi hana yule.
Nani?
Nimemaliza mimi blaza.
Kadi
Hao tunao.
Yaani kaa kwanza chini mzee
ya Yanga nani hapa?
Ahmed
Masatu.
Kadi.
Ali anapokuambia kodi zao tunazo, kama anapokuwa naimba na solo, sisi ndo tunazo, lakini ana maarifa mengi.
Ahmed Ally mtoto mdogo tu. She, haya maneno kwa sababu yako recorded yanakaa, yatakuja kujirudia. Alafu jibu itawarokea wao wenyewe.
Ahmed Ally yule ni brain kubwa. Yanga yote anaweza kaiongoza kwa sekunde tu moja likatawanyika yote. Yule jamaa
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Young Africa.
ana akili nyingi mno.
Kwa nini unasema hivyo?
Juzi kapiga dongo moja ameshaanza kukacharika tayari. Leo ni maandamano, watu wanafagia uwanja wa Kinondoni. Leo umepata habari za Kinondoni?
Saa moja walikuwa.
Tunasafisha. Sisi kuna nini? Kuna nini unasafisha? Uwanja unasafisha namna hiyo? Bado wanacheza mechi tatu wanahama.
Sasa kuna tatizo.
Nani?
Kuna tatizo kwa
Sasa utakuwa unahama hama kila siku uone kwa Masai.
kuhama kawaida.
Masai ndio mwenye tabia kuhama ng'ombe wake apate majani ya kutosha.
Wewe ulipokuja Dar ulikuwa na mbulati, sasa hivi unakaa wapi?
Nani?
Wewe. Si ulipanga mbulati wewe?
Nilikuwa sina uhakika wa maisha.
Sasa hivi
Nina uhakika.
Jafet anaongea anajijibu mwenyewe, anaongea mwenyewe anajibu mwenyewe.
Tumalize.
Mimi nimalize kitu kimoja, Masatu, hii ni marathon, hii ni football. Yanga kufunga game mbili mshaongea mambo kibao hapa. Yaani mshatutoa mpaka kwenye ubingwa. Lakini haya maneno nasema yako recorded. Kauli zenu zitakuja kuwaumbua baadaye. Umeona bwana? Alafu wewe unavyomtaja Ahmed Ally, umeona bwana? Umetaja bataliani ya Yanga pamoja na hivi kikosi Yanga ukijue cha uongozi.
Cha kufanyaje? Si wana Simba wote, wana Simba wote wale.
Kinachosumbua mwaka wa 4 huu. Kinachosumbua mwaka wa 4 huu.
Hakuna mtu wa Yanga anayeongoza Yanga hata mmoja yupo. Ukitaka mshukue nani mzee Kurujani Magoma.
Nani?
Hakuna mtu wa Yanga anayeongoza Yanga.
Magoma mtoto mdogo tu.
Hii timu ya Yanga mmewekeza, wamewekeza kuanzia kwenye hela mpaka kwenye uongozi.
Magoma kama Manara tu.
Watu wote wa Yanga yupo hata mmoja, wanabaki kushangilia tu.
Hivyo na manake
Wale wote wanaweza kuhama wakarudi Simba wote wakabaki Yanga wenyewe.
Jafet mimi simuelewi unajua.
Yabebe hayo ya kwangu.
Kama umuelewi mtu funge kipindi. Maana kuna wengine wengi wanaweza kuwa hamuelewi hapa.
Yes, naona sasa anabwabwaja.
Bana, mimi nitamuita mzee Magoma aje hapa.
Umeona bana?
Amsaidie Juma, Yanga inaongozwa na kina nani?
Magoma kashapotea hata hela kule inamshinda sasa hivi.
Nani? Basi bana, nishashukuru.
Kaposti maisha tena ovyo.
Mimi niwashukuru sana.
Umeona Magoma kama Manara tu sasa hivi.
Wanafanana?
Kweli naongea. Umeona bana?
Kisugu njoo hapa kwa Kisugu. Walau Simba Sports ikacheze Malawi. Hatujui nini aliona, ila jana video yake imetumiwa na Priva Abiudi Shayo kuwakumbusha hata wao waliukataa uwanja wa Azam Complex. Kwa nini wao Young Africans wasihamie KMC? Nipo na Mikoi Kisugu kupiga naye story, pembeni yake yupo Habibu. Asalamu alaykum kaka.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Heri. Mambo yanaendaje kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda. Tumeamka salama na afya njema, ni jambo la kumshukuru, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba aweze kutulinda sisi pamoja na familia zetu.
Hongera kaka, tunaona ni ndoto za Kizaramo au ni nini ambazo zilikuonyesha kwamba uwanja wa Azam Complex bwana ule kwa Simba Sports ni mgumu kwao kupata matokeo?
Ni uelewa, ni uelewa tu. Ukishaelewa katika mpira huu, ukishafahamu football ya Tanzania, unakuwa huwezi kupata tabu. Leo umezungumza jambo moja ambalo mimi jana baada ya kuona kutembelea katika page ya Priva nikaona ameposti wakati mimi nauzungumzia uwanja wa Azam Complex kipindi hicho, lakini kabla Priva ile video hajaituma alikiwa akaya tafakuri. Priva ndo mtu wa kwanza mimi kunipinga namna ambavyo kipindi kile nilichofanyaje nilichozungumza. Leo Priva anakuja anaposti video yangu kuambia watu kwamba alichozungumza Kisugu miaka miwili iliyopita alikuwa yuko sahihi. Wanayanga lazima wachekeche wamjue Priva na uwezo wa kiasi gani kujua mambo. Na ile video sio Priva tu, wanayanga wengi wameitumia. Sasa je, wajiulize wanayanga kuitumia video ile? Kwa hiyo wanauthibitisha umma kwamba mimi ninayozungumza huwa nazungumza vitu sahihi. Kwa hiyo wanayanga muwe na heshima na mimi,
Mikoi Kisugu.
wanayanga muwe na adabu na mimi, wanayanga muwe na nidhamu na mimi, sio dharau. Amethibitisha mmoja ya kitengo chenu cha habari, anatoa video yangu jana, ingieni kwenye peji yake, anasema alichozungumza Kisugu uwanja wa Azam uko sawa sawa, maana yake alichozungumza kinakuwa kitu cha kweli. Lakini pia nimkumbushe Priva, Simba hatujawahi kuandika barua kuomba uwanja wa Azam uwe nyumbani, hatujawahi. Na ndio maana sisi tulikuwa tukiamka tunapiga Chamazi, tukilala tukiamka tunapiga Morogoro, tukilala tukiamka tunapiga Arusha, tukilala tukiamka tunapiga Uhuru, mpaka pale ambapo tukaona sasa yafaa kupata utulivu, tukaenda katika uwanja wa KMC. Na hili nawaambia wanayanga, mimi ushahidi upo, niliwathibitisha watu Yanga lazima atakuja uwanja wa KMC atacheza. Wewe tulifanya mahojiano, kweli sio kweli? Kwa nini wamekuja? Nilijuaje?
Sasa hapo ulijuaje hapo?
Mimi wewe ndio ulinioji na Jafet ili kunitendea haki.
Ulijuaje hapo wewe?
Tafuta ile clip waambie wana Yanga, mimi nilitabiria Yanga kuja KMC kabla ligi haijaanza.